Mtandao wa Vikundi vya Wakulima Tanzania MVIWATA umepongeza tamko la serikali la kusitisha majaribio ya mbegu zilizobadilishwa vinasaba kwa njia ya uhandisi jeni kupitia mradi wa WEMA. Serikali imetoa agizo la kuwataka wanaofanya utafiti huo eneo la Makutupora nje kidogo ya jiji la Dodoma kufunga eneo la majaribio na kuteketeza kwa moto mazao hayo baada ya kuwepo madai ya taasisi ya TARI kutangaza matokeo ya utafiti kabla ya kuthibitishwa.
Marufuku hii ya serikali imetolewa wakati kuna taarifa kwamba serikali ya Afrika Kusini imekataa maombi ya leseni ya kuzalisha na kusambaza kibiashara mbegu za mahindi za WEMA baada ya kuthibitisha kwamba takwimu za utafiti wa miaka 5 zimeshindwa kuthibitisha madai kwamba mbegu hizo zinakabiliana na ukame kama inavyodaiwa, wakati hapa kwetu mbegu ni hizo hizo zimekuwa zikipigiwa chapuo la nguvu na watafiti wetu. Sisi kama wakulima tumekuwa mstari wa mbele kuishauri serikali yetu kutoruhusu mbegu zilizobadilishwa vinasaba kutumika nchini, ikiwemo kuwasilisha pingamizi rasmi la kutaka majaribio hayo ya WEMA yasipewe kibali na serikali. Ni dhahiri kwamba mradi huo wa WEMA ni sehemu ya mtandao wa dunia wa kutengeneza utegemezi wa mbegu kwa maslahi ya kibiashara ya makampuni yaliyobuni na kumiliki teknolojia na jeni inayotumika katika mbegu hizo, huku wakulima wakifukarishwa.